الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا وناصرنا ومن إليه مصيرنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أرزاقنا وأعمالنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الذي يرضيك عنا، واجعل حجة لنا لا حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره مقدار العظيم. أما بعد، أبناء الصالحات وأحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu na irada yake tumependa kuifikisha risala ya Mwenyezi Mungu na mtume wake juu ya vijana, juu ya watoto, risala ambayo lau watoto wataitahamali kuibeba na waitumie, hawana shida hapo ulimwenguni na kesho akhera. Na tunapozungumza lugha ya watoto, mtoto ni yupi? Mtoto katika sharia ni akizaliwa ni mtoto, atakwenda awe ni mtoto mpaka afike wakati albulughi. Akifisha bulughi si mtoto tena. Hii ndio sharia iliyoweka. Na vile vile sharia ya mwita ni mtoto katika hii ya kwanza ndio hukumu zitapitia ule mtoto zote. Akianza nini? Kubalighi, hukumu ndio huanza kumpitikia ule mtoto. Lakini kuna na istilahi nyingine ya mtoto ambayo sharia pia huizingatia. Ni ipi? Mtoto hata akiwa na miaka 100, madamu babake uko hai, mamake uko hai, ataitwa ni mtoto. Au akiwa baba yuko hai au mama pia yuko hai, ataitwa ni mtoto. Hawezi kuitwa kwa jina lingine. Hii watoto wamegawanyika sampuli mbili, ule wa kuzaliwa mpaka afike kubalighi, ule ni mtoto, hana hukumu yoyote kwa Mwenyezi Mungu. Akibalighi ashaingia kwenye uzee, aitwa ni mzee sasa yule, hukumu zitampitia. Na vile vile ataitwa ni mtoto akiwa babake na mamake yuko, na pia naye atakuwa na hukumu nyingine ule. Akiwa na miaka 50, 60, 70, 100, atakuwa bado na hukumu itampitikia yeye baina yeye na mamake na babake. Zile za kwanza zote za Mwenyezi Mungu, zile za utoto wa baada ya bulughi ile. Sasa leo sisi tunafanya nini? Umumu ya watoto wote wadogo kwa miaka 10, 15, na pia na hawa wengine miaka 15, 20, 30, 40, 100, pia nao wataingia katika risala kama hii. Katika mwanadamu baada ya kuumbwa na Mwenyezi Mungu, baada ya kuumbwa na nani? Na Mwenyezi Mungu, akaja katika ulimwengu, hakuna neema alizowekewa katika neema kubwa za Mwenyezi Mungu. Ya kwanza ni kuwa ni imani na Uislamu, ndio neema kubwa. Na katika neema nyingine ambayo ndio msingi wa Uislamu wake na ndio msingi wa dini yake, Na ndio msingi wa ibada yake. Ni mtu mkuwa na mzazi wake, mkuwa na wazazi wake, akawa tawaangalia kama itakavyo sharia. Ndio tunasema kijana atafaulu, kijana sampuli yoyote, miaka 15, 14, 70, 80, ikiwa ataitumia ile neema ya Mwenyezi Mungu aliyompa ya kuwa na wazazi wawili ama mmoja. Akiitumia neema ile atakuwa tafaulu katika ulimwengu na kesho akhira. Na neema kubwa mtu katika baada kwamba ni muumini, kabla ya kuswali, kabla ya kufunga, kabla ya kufanya lolote, ni wazazi wawili. Ndio msingi wa ibada yako. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim tuliosomewa sasa hivi akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Isra, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughana indaka al-kibar au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Mwenyezi Mungu amehukumu hukumu ambayo ameitegemeza na ibada yake, ambayo haruhusiwi yoyote mtu kutegemeza katika ibada ya Mwenyezi Mungu, ila Mwenyezi Mungu ameitegemeza ibada yake na wazazi wawili. Ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu imetegemezwa na wazazi wawili. Utakapofanya ibada utakapofanya, ikiwa huna maelewano na wazee wako, ni habaan manthura, itakuwa ni upuzi mtupu. Mungu hataki swala yako, hataki zaka zako, hataki hija yako, hataki chochote chako, maadamu wewe huna mawasiliano mema na wazazi wako. Ndio akasema waqala rabbuka la ta'budu illa wa bil walidain, ameweka wao atfu kwamba haiwezekani kunaabudu mimi peke yangu, mpaka na wazazi wawili watende zema. Kisha katika suratu Al-Ankabut, katika suratu Al-Ankabut Mwenyezi Mungu asema nini? Wa wasaina al-insana biwalidayhi husnan, tumemusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili husnan, awatende zema. Wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bi'ilmu fala tuti'huma, ikiwa atakuamrisha kitu ambacho nitakumwasi Mwenyezi Mungu, hatana nao, usiwatii. Kisha akatueleza tena katika sura nyingine, wasaina linsana biwalidayhi ihsana, tumemusia mwanadamu afanye mema kwa wazazi wawili. Kwa sababu gani? Hamalatu kurhan, mamake amembeba ndani ya tumbo lake na shida na mataabu. Wa wada'atu kurhan, na akamzaa na kumlea kwa taabu. Kisha katika sura nyingine Mwenyezi Mungu akatuambia wasaina linsana biwalidayhi hamalatu wahnan ala wahni, maana yale yale amembeba kijana ule ndani ya tumbo matabu kwa tabu, kutapika nini, kila shida. Wafisalu fi anishkuru li walwalidayka, unishukuru mimi, unishukuru mimi. Kumshukuru Mwenyezi Mungu ni ibada, kumshukuru Mungu ndiyo ibada. Kisa akamshirikisha na wazazi wake, waliwalidaini, awashukuru na wazazi wake. Huku mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumfanyia ibada, na huku mshukuru wazazi wako kwa vile zema walizokufanyia. Basi tuwaambie watoto, japokuwa bado wakati wenu, lakini mjifundishe sasa hivi, mfanye nini? Mazoezi na tamrini, mazoezi juu ya wazazi wenu. Shababu, ni neema kubwa kwa nyinyi bado mna wazazi wenu.
Mwenye mama bakhti yake, mwenye mama na baba bakhti yake, ambaye amefiliwa Mwenyezi Mungu amrahamu mzazi wake. Lakini sikizeni kwa uzuri wasia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo kufaulu. Hakuna kufaulu ila kwa wazazi wawili, kwa sababu kama tulivyozungumza, hiji hija alfu, swali usitoke msikitini miaka 1000, toa zaka mali yako yote, toa sadaka ulichonacho, ule utakalofanya, bila ya baba na mama kuwaridhisha, Mungu atazitia ndani ya moto wa Jahannam amali zako zote, na wewe pamoja, na wewe pamoja. Zile amali zako ulizozifanya zote utachiwa ndani ya moto wa Jahannam na amali zako, madamu hukuwatii wazazi wawili. Wazazi wawili ni nguzo kubwa katika Uislamu, kama tulivyozungumza. Baada ya imani, Mwenyezi Mungu akaleta vitu viwili, alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana, mwabudu Mwenyezi Mungu na wazazi wawili washike vizuri sana. Kwa sababu hii Imamu Ghazali rahmatullahi alayhi amewekea vijana adabu 12 wafanyia wazazi wao. Na tamko la adabu huja mara nyingine kwa maana ya wajibu, kama haya tutakayoeleza, kama alivyosema nani Imamu Ghazali. Adabu hapa tutakayozungumza ni mambo ambayo ni lazima kwa mtoto amfanyie nani, afanyie wazazi wake. Mara nyingine adabu huja kwa njia ya husnul khulq, kama Mtume asema nini katika hadithi zake, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Mola wangu amenifundisha mimi tabia nzuri na ikawa nzuri tabia yangu. Ni adabu. Na mara nyingine adabu huwa katika sunna ya ibada, katika zile sunna za ibada huwa huitwa na adabu. Kama ndani ya swala, adabu ya swala utaambiwa kusoma sura, ni kuleta tasbihi, nifanye hivi, zile ziliitwa na adabu salati. Adabu salati, kila kitu kina mahala pake. Sasa sisi tutazizungumza adabu za nini, za mtoto kwa nani, kwa mzazi wake, babake au mamake, au mmoja hapo alionaye. Maana Mwenyezi Mungu ametaja ndani ya Qur'ani kwamba kilahuma, wote wawili au mmoja wapo akiwa yuko, lazima wamtendezeni. Imam Ghazali atuambia kuna adabu 12, adabu 12. Adabu ya kwanza asema an yasma kalamahuma, mtoto lazima asikize maneno ya mzazi wake. Babako mamako akikwambia lolote, mwambie sam'an wa ta'a. Mamangu niko tayari kusikiza, mamangu niko tayari kukufurahisha na tayari niko chini mwa mji yako. Hiyo ndio adabu ya kwanza, kwa sababu hakuna yoyote atakayefaulu kwa elimu. Kama tulivyozungumza, ati mimi nimesoma sana, mimi nimeswali sana, huwezi kufaulu. Utafaulu kwa kuwatii wazee wako wawili, iwe utakavyokuwa, na Mwenyezi Mungu atakutia peponi vile utakavyokuwa popote, kaifa kana, madamu wewe ni muumini, umemsikiza mzazi wako, babako na mamako, Mwenyezi Mungu amechukua ahadi hakutii motoni kabisa kabisa, na atakutia peponi. Adabu ya kwanza ni mtoto amsikize babake na mamake. Hiyo ndio adabu ya kwanza. Akikwambia lolote usirudi nyuma. Ukitaka kufaulu katika mtihani wako wa madrasa, ukitaka kufaulu sikulini kwako, ukitaka kufaulu katika kutafuta mambo yako, wasikize wazee wako wawili yale maneno wanaokuambia, ila jambo la maasi hilo halimo. Na mzazi atakapokuwa, ikiwa mzazi Muislamu si Muislamu, lazima umsikize. Wasahibuma fi dunya maarufa, ule kafiri utamsikiza hapa hapo ulimwenguni, umpe chakula babako, Japokuwa mkafiri, wewe Muislamu utampa chakula, utampa nguo, utampa tafutia mahala pa kulala, akikutuma utamtumikia. Akisha kufa basi kwisha. Lakini ule ambaye ni muumini, babako au mamako ni muumini Muislamu, akifa bado toa yako iko. Ile kafiri, baba kafiri, mama kafiri, akishakufa toa imekatika, hakuna toa tena kwake yeye. Lakini ikiwa baba ni muumini, mama ni muumini, akifa toa bado itaendelea. Itaendelea vipi? Utawaombea Mungu, Allahumma arhamhuma kama rabbayana sighara, mamangu, Mola wangu mrahamu mamangu, Mola wangu msamehe mamangu, msamehe babangu, muombe dua na kumtolea sadaka na kuwapenda wale watu walikuwa wakipendwa na babako na mamako. Hizo ndio toa baada ya wazee kufa. Uwatii wale watu, uwasikize, uwapende wale walikuwa wakipendwa na nani? Na wazazi wako, uwatolee sadaka na kuombea Mungu, na wasia aliohusia upitishe. Hizi ndizo katika nini? Twaa ya mzazi baada ya kufa kwa mtoto wake ambaye muumini, na yeye alikufa ni muumini. Kafiri twaa yake ni hapa hapo ulimwenguni tu, akifa kwisha. Hilo ndilo la kwanza, adabu ya kwanza. Ya pili, an yakuma, yataka mtoto akimwona babake, mtoto tunazungumza si hawa tu, hata mimi mwenye miaka 75 au 60 kimwona babangu lazima nisimame, ijlalan lahuma. Babako yule, mamako yule, simama. Imam Ghazali kwamba usimamie. Hiyo ndio adabu ya pili, kwamba usimame kwa wakiwa wao wamesimama. Asema nini? Tawqiran lahuma wa hifdhan lihurumatihima, kuwatukuza na kuhifadhi ile utukufu wao. Mamako yule yuaja, simama. Babako simama mpaka afike apele ulipo. Hiyo ndio adabu ya pili. Adabu ya tatu, Imam Ghazali atuambia an yatamathala liamrihima, ufuate maagizo yake yote atakayokuamrisha, ufuate amri zake zote atakazokuagiza, isipokuwa ile moja tumesema la nini, la maasi hakuna. Tena Imam Ghazali akwambia hata ikiwa ile amri yake itakudhuru wewe, amri itakudhuru, lakini si maasi, itakudhuru tu. Vipi? Mwanangu, nataka uende Malindi sasa hivi kwa miguu, usipande gari. Lazima uende, lazima uende kwa miguu. Taabu umepiga mguu, mimi nataka asubuhi huko Malindi na huna ruhusa kupanda gari, lazima. Madamu si maasi. Wewe utadhurika, maguu yatakuuma, mwili utachoka, utasikia kiu, ndaa. Lazima usikize amri yake maadamu si maasi. Hiyo ni amri ya ngapi? Ni adabu ya tatu. Kisha sema na adabu ya nne, usiende mbele yao. Umesikia watoto eh? Babako na mamako mkiwa mwatembea pamoja, weka nyuma yao, usiende mbele yao. Hizi ni agreement ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ukizifuata watakupa certificate ya kuingia peponi, na atakuwekea hijab au ukuta katika mlango wa Jahannam, huna namna ya kupita kuingia katika moto wa Jahannam. Asema adabu ya tano, usijaribu kuinua sauti yako mbele ya sauti yao. Usiinue sauti yako mbele ya sauti yao. Wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma. Usijaribu babako ukiona sauti yake iko daraja 4, yako iwe daraja 2. Usikuite ya Muhammad njoo, basi Naam, marhaba baba, marhaba baba, marhaba baba. Usiombe naja naja naja, utakuwa umekosa adabu. Oh, nikoje nitakuja, utakuwa umekosa adabu. Akikwambia njoo Abdallah, marhaba baba, nakusikiza, sam'an wa ta'a. Hiyo ndio sheria inataka. Sauti yako usijaribu kuinua ikawa juu ya sauti ya babako ya mamako. Sauti yako siku zote ataka iwe chini ya babako na mamako. Hiyo ndio adabu ya tano. Asema adabu ya tano, alla yarfa sautahu fawqa sautima, usinue sauti yako ikawa juu kuliko sauti zao ya babako na mamako. Na adabu ya sita, ataka uwatukie, uambie labbaika labbaika. Akikuita babako mamako, mwambie labbaika. Labbaika ni lugha ya Kiarabu. Kiswahili nini? Kiswahili mimi sijui Kiarabu, nitamwambia vipi? Akikuita mwambie niko chini ya miguu yako na amri zako, niko chini ya amri zako na miguu yako. Babako akikuita Abdallah njoo, marhaba babangu, niko chini ya miguu yako na amri yako. Ndio labbaika. Ta'dhiman, kwa ajili ya kuwatukuza. Na akwambia Imam Ghazali weza kuwaitikia kwamba labbaika, naam ya sayyidi, ya sayyidati, na kuitikia wewe bwanangu, bwanangu ni baba, na kuitikia wewe nanangu, mamangu. Nataka uwape majina kama hayo. Haya, mmesikia Umari naja? Hakuna, nitakuwa mkosa adabu kumwita babako kwa jina lake. Jina zuri, babako akikuita mwambie labbaika sayyidi, na kuitikia wewe bwanangu. Labbaika sayyidati, na kuitikia wewe nanangu. Hizi ni ndia za kuwatukuza wazazi wawili. Asema daraja ya saba, adabu ya saba, an yahrisa ala an yuhafidhu ala talabi marwatihima, ujaribu kutafuta kuhifadhi ya mambo yote ambayo yapendayo babako na mamako yahifadhi. Baba apenda nini, mamangu apenda nini? Wewe ujaribu kila kipendacho mamako, kila kipendacho babako, ufanye haraka na kukihifadhi, umfanyizie ala qadri alistitaa, kwa kadiri ya hali ya mtoto. Haambiwi kwamba atafanya mambo ambayo hayawezi, kadiri ya istitaa alionayo. Mama apenda hivi, baba apenda hivi, baba apenda nende nyumbani mapema, baba hapendi nende mpirani, babangu hapendi nende kwenye disco, babangu hapendi kwenda katika makeramu, babangu hapendi kwenda katika mambo ya kiupuzi upuzi. Uyahifadhi, usiende. Babangu apenda kuniona msikitini, haraka uende msikitini. Babangu apenda niende skuli mapema, fanya haraka uende skuli. Babangu apenda niende madrasa, babangu apenda nifanye bidii nitoke mwana kwanza katika masomo yangu. Hizo ndizo zitu ataka uzihifadhi, zile ambazo azipenda nini babako. Ukizifanya hizi, Mungu akwambia ifa utakavyokufa nitakutia peponi, kufa utakavyokufa nitakutia peponi. Hizi ndizo amri za nani. Twende kwenye ya nane. Ya nane, Imam Ghazali atuambia an yahfadha lahuma janaha dhulli, kama ilivyosema Qur'an, wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, uwateremshie au wafinike wazazi wako mbawa za nini? Za udhalilifu. Ujifanye mdhalilifu mbele yao, usijifanye chochote si lolote. Udokturi wako ulionao, uprofesa wako ulionao, master ulionayo, digrii ulizonazo hazifai chochote mbele ya babako, hazifai lolote mbele ya babako. Babako awe mjinga atakavyokuwa mjinga, Ni bora kuliko wewe daktari. Babako mamako atakapokuwa mjinga ni bora kuliko wewe profesa. Kwa hali yoyote utakokuwa, huna daraja yoyote ambayo utampita babako wewe, madamu ni kijana. Namna utakapokuwa huwezi kumpita babako na mamako kwa uhodari ulionao, kwa mali ulionayo, kwa akili ulionayo, kwa ilmu ulionayo. Pamoja na babako na mamako ni wajinga nambari ya mwisho, wale Mwenyezi Mungu ameweka juu yako. Mungu ameweka juu yako, na wewe lazima ukubali hukumu ya Mwenyezi Mungu. Fala wa rabbik, Mwenyezi Mungu asema, amwambia Mtume Muhammad, fala, na apa, wa rabbika, kwa Mola wako, la yuminuna, hawezi mtu kwa mumin, hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka kufanya wewe ndiye hakimu katika jambo wanalozozana nalo. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, kisha wasipate uzito katika hukumu ulitoa wewe Mtume Muhammad. Umetoa hukumu kijana lazima ni kadhaa kadhaa, kijana asipate uzito katika hukumu ya Mtume aliyoitoa. Wa yusallimu taslima, kisha wasalimishe amri katika yale mambo aliyowaambia. Basi ikiwa Mtume ametoa amri kwenu nyinyi, lazima mkubaliane moja kwa moja na mzitekeleze amri za Mtume. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, na muwafinike, kuwafinika baba na mama, janaha dhulli, ubawa wa udhalilifu. Hii ni kinaya wenye ilmu balagha watuambia hii ni kinaya. Ubawa wa dhulli maana ni nini? Uwe dhalilifu mbele yao, kuwa hifadhi na kuwa mnyenyekevu mbele yao katika kuonea huruma. Ule ubawa wa huruma uwe ni mdhalilifu katika kwa wazazi wako. Asema daraja sifa adabu ya tisa, alla yamuna alaihima bilbir, usijaribu kuwasumulia kitu ulichowafanyia. Usijaribu, ikiwa wewe kijana ni tajiri au kijana wewe una cheo fulani katika serikali au una pesa fulani, una ukubwa wowote ulionao, usijaribu kumwambia mamako na babako, wewe kumbuka mimi nilikupeleka hija, wakumbuka mimi nilikupeleka gari, wakumbuka. Usijaribu, huna ruhusa ya kumsumulia mamako na babako katika jambo ulilomfanyia. Ukimfanyia umefeli. Wala yamunna, wala mtoto asijaribu kumsumulia. Unajua wanakusumulia? Unajua watoto kusumulia? Mkuntola mtu maneno katika kitu ulichompa. Kitu ulichompa mtu kisha ukamtolea maneno, mimi nilikufanya kadhaa, mimi nilikufanya hivi, mimi nilikufanya hivi, mimi nilikufanya hivi. Ndio kusumulia kule, yaitwa mani kwa lugha ya Kiarabu. Basi haifai mtoto kumwambia babake na mamake, mimi nilikufanyia kadhaa, mimi nilikufanyia kadhaa, mimi nilikufanyia kadhaa. Huna ruhusa, funga ulimi wako, usijaribu kuambia. Hata wakikutukana wewe nyamaza kimya. Ukitaka unakuja peponi, pamoja na kuchelewa kusali kwako, pamoja na kuchelewa kufunga kwako, ukisikiza amri za wazazi wako utaingia peponi. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, alla ta'budu wa qala rabbuka la ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan. Hakukoma pale alla ta'budu illa iyyahu, kama kwa alla ta'budu illa iyyahu kalitosha ibada, lakini ibada haitoshi. Kumtii Mungu peke yake haitoshi, mpaka na wazazi wawili uwatii. Pamoja kuliko wazazi wawili ni ibada ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu ameziweka kando kando kuonyesha sharafu ya wazazi. Ile kuwatii wazee na kuangalia wazee ni ibada, na ibada ile aliyoweka nani? Mungu. Huko amechaja ibada, kisha amewachaja na nini? Na wazee, ile kuonyesha sharafu ya wazazi.
Maana ikiwa hutotii wazee hukufanya ibada, ndio hujafanya ibada, umekhalifu amri ya Mwenyezi Mungu. Haya, tumesema na mkifanya kitu chochote kizuri kuwafanyia wazazi wenu, msijaribu kuwaambia mama, nilikuletea shilingi 10 jana, mbona unaambia asante? Hakuna kwambia asante. Ukimpa shilingi 10 mamako na akikutukana, mwambie asante mama. Si kwamba ukimpa shilingi 10 lazima kwambie nimekushukuru. Hakuna lazima kwamba kushukuru. Wewe tunga kile ukitakacho. Wewe unataka nini baada ya kuishi? Kwanza hapo ulimwenguni unataka nini mtoto? Nataka maisha ya starehe. Mpate maisha nini? Ya starehe hapa ulimwenguni. Na kesho akhira ukifa uende wapi? Basi kubali maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume utayapata. Ukiwatii wazee wawili hapa utawashinda maprofesa, utawashinda matajiri, utawashinda wenye nguvu kwa raha utakazozipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na ukifa hakuna maneno, mahala pako peponi. Haya, twende kwenye asema sifa ya 10. Tukasema sifa ya 9 wathamin janaha dhulli min arrahma, shafahamu eh? Kisa tuambia wayuthira, na mtoto amfadhilishe babake kuliko yeye, amfadhilishe babake au mamake kuliko yeye. Ukipata embe moja, umepata embe moja, wewe wasikia ndaa, ana mamangu alipenda ile embe, wewe baki na ndaa, mpelekee mamako. Umepata chungwa ni moja tu, mamangu apenda chungwa, usile chungwa, mpelekee mamako. Mfadhilishe mamako au babako kuliko ruhu yako. Tulifahamiana watoto? Mfadhilishe, mweke mbele mamako. Kama hivyo, kipata kitu kidogo, kwanza hakikisha mamako hichi kitu akipenda. Ukifika tumia hikma. Wewe unaandaa na mamako akipenda, mama amekuletea chungwa hili, basi kugawanya unipe na mimi. Uliompa ni wewe, lakini kisarudi umuombe yeye. Mamangu, nimekuletea embe hili na mimi nalitamani, na nipatia na mimi kidogo. Tumia hikma mzuri. Ndio hiyo, mfadhilishe mamako katika kitu chochote kuliko wewe, mpe yeye kuliko wewe. Wewe baki na ndaa, mamako ashibe. Hii ndio Imam Ghazali anatuambia, na ndio maana huyu amezichunguza hadithi za Mtume zote na akaichunguza Qurani yote, ndio akaziweka adabu kama hizi Imam Ghazali. Asema ya tasia tumemaliza eh? Asema sifa ya 10, alla yanzura ilayhima shizran shizran, usiwaangalie kwa kuwadharau, kwa mto la jito. Nani? Katoa kijito kwa kumwangalia mamako na babako kumdharau, usijaribu. Usimwangalie mamako na babako kwa jito la kumdharau, mwangalie kwa jito la nini? La kumtukuza. Usiye babako amekuita ukakunta uso ukamkodolea mato, ni makosa. Mamako babako akikuita kama tulivyosema kule nyuma, utaitikia sayyidi ikiwa baba, bwanangu. Ikiwa ni mamako, sayyidati, nanangu, niko mbele zako na kusikiza, niko chini ya amri yako, na huku uso wako una bashasha. Akakutuma mara 10, tumika mara zote 10. Usimwambie nimechoka, nikosa. Usimwambie nimechoka. Weza kutumia hikma, mamangu, ni hata mpumzike kidogo nitakwenda, ni hata mpumzike kidogo nitakwenda. Lakini usimwambie mama nimechoka mimi kwenda, mimi nimechoka, utakuwa umekosa adabu. Nafikiri fahamiana. Mwambie mama, nimechoka, hebu nakuomba unipe muda kidogo mpumzike. Basi utakuwa umetimiza amri hapo. Tumefahamiana eh? Hiyo ni ya 10.
Ya 11 ni hiyo tuliyoitaja kwamba usijaribu kukunda uso mbele yao kwa jambo ikiwa limekulemea. Wa alla yusafira, tena hana thani ashara ya 12, hana ruhusa kijana kusafiri kwenda popote ila kwa amri ya mama na baba. Ukitaka kwenda Likoni, mwage babako na mamako akupe ruhusa. Unataka kwenda Malindi, omba ruhusa. Chochote utakachokusafiri, hata ukitaka kwenda kufanya umra Maka, nitaka kufanya umra Maka, madamu ni ya sunna au unataka kuhiji hija ya sunna, huna ruhusa mpaka upate ruhusa kwa wazazi wako. Hija ya sunna au umra pia huna ruhusa kufanya bila ya amri ya nani? Ya wazazi wako. Hizi ni ngapi? Ni sifa 12. Sasa tuziangalie hadithi za Mtume za sema nini katika amri zote kama hizi. Katika amri kama zote tulizozisoma hakuna ruhusa ya kijana tulipozungumza kufanya sunna yoyote bila amri ya wazazi wake wawili. Sunna yoyote na fardhi kifaya yoyote hana ruhusa kufanya ila kwa amri ya nani? Ya wazazi wake. Akikwambia usiswali kablia, huna ruhusa kuswali kablia. Akikwambia huna ruhusa kuswali baadia, huna ruhusa kuswali baadia. Huna ruhusa kufunga Jumatatu na Alhamisi, huna ruhusa. Badala ya kupata thawabu utapata dhambi. Huna ruhusa kwenda kuzika, fardhi kifaya, usiende kuzika. Akikwambia usiende kupigana jihadi, ambayo jihadi ile ni fardhi kifaya, usiende kupigana jihadi. Tumefahamiana? Sunna zote zilizowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, ikiwa wazazi hawataki kuzifanya, huna ruhusa kuzifanya. Lakini tuendeni mbele na nyuma, na wazazi nao wataka wawe kama Mtume alivyosema. Mtume salawatu rabbi wa salamu alisema nini? Rahimallahu walida aana waladahu fi birrihi. Mtume asema Mwenyezi Mungu amrahamu mzazi, baba au mama, aliyomsaidia mtoto wake katika kumtii. Maana muone huruma, mimi ni baba, mimi ni mama, lazima utafanya kadhaa, lazima utafanya kadhaa. Ile ni kosa. Kweli baba, kweli mama, lakini hutaki dua ya Mtume wewe? Hutaki dua ya Mtume? Ukishapata dua ya Mtume umefaulu na mimi baba. Basi Mtume asema Mwenyezi Mungu awarahamu wazazi wale waliowasaidia watoto wao katika kuwatii, amrahamu baba au amrahamu mama, waliwasikitikia vijana zao wakawaonea huruma, wakawasaidia katika kuwatii. Mimi mwanangu nataka leo leo nipe shilingi 5,000. Mama nitakupa, lakini hizo nazo ni 3,000. Sitaki, nataka. Itakuwa umenikalifisha, tukua. Au ndicho nacho ni hichi pia, nimeridhika. Mwenyezi Mungu akubarikie. Wewe unataka 10,000, akwambia mimi baba nazo 10,000, lakini mimi nataka kutumia. Nipa utakazo mwanangu, nipa utakazo mwanangu, utakuwa umesaidia kijana pale. Kama hivi tunavyosema, amekutuma mara tano, umechoka, mama ningoja, nimechoka. Mwanangu pumzika, kisha uende. Kila ule baba naye ayatake nini? Amsaidie ule mtoto katika nini? Kumtii. Hakwambia ni wajibu, sheria haikumwambia ni wajibu, kwamba ni wajibu nawe kumsaidia, lakini kumbuka utakosa dua ya Mtume. Mtume asema rahimallahu walida, Mwenyezi Mungu amrahamu mzazi, aana waladahu fi birrihi, ule aliyomsaidia kijana chake katika kumtii. Maana asimwemeze, asikalifishe katika jambo ambalo haliwezi. Sasa twende katika hadithi za Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi alizozisema katika masala ya birrul walidain. Hadithi ya kwanza ilipokewa na Abu Ya'la na Tabarani fi Saghir wal Awsat, vitabu vyake zote viwili, asema Anas ibn Malik alikwenda mtu kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ninatamani kwenda kupigana jihadi, kwenda kuua makafiri, na ni ibada kubwa, haende kwa fardhu kifaya, na mara nyingine ni fardhu aini, wala qudrat alayhi, lakini sina uwezo. Maana atakaenda kwa Mtume atakasaidiwe, kwa kuna farasi apewe, iko kuna mapanga apewe, iko kuna nini nini apewe. Mtume akamwambia, hal baqiya min waladaika ahadu, katika wazazi wako japokuwa ni mmoja aliobakia. Mtume akamwambia ngoja nikupe farasi, bala nenda kuja jihadi. Alimuuliza swala hili, je, katika wazazi wako wawili yuko aliobakia mmoja au wote wawili? Akamwambia naam, mamangu yuko. Akamwambia qabil lillahi fi birriha, mlekee mamako katika kumtenda zema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mkabili mamako umfanyie mema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Fa idha fa'alta dhalik, ukilifanya hilo, fa anta hajjun wa mu'tamirun wa mujahidun. Wewe unataka jihadi peke yake, Mungu kwa Mtume anataka jihadi peke yake. Mtume lakini anakuambia ukenda ukimsikiza mamako ukamtii, basi utakuwa umepigana jihadi, umepata thawabu za umra, umepata thawabu za hija. Toa ya mzee ya mama imekusanya mambo mangapi? Ibada tatu. Kisha hadithi nyingine iliyopokewa na Umama radhiallahu anhu, anna rajulan, kulipatikana mtu akaenda kwa Mtume akamwambia, mahaqul walidaini ala waladihima, ule akamuuliza kuna haki gani kwa mtoto juu ya wazazi wake wawili. Sikizeni vizuri watoto, eh? Sikizeni vizuri. Mtu alikwenda kwa Mtume akamuuliza Mtume akamwambia, huyu mtoto ana haki gani kwa wazee wake wawili? Mtume akampa jawabu akamwambia, huma, babako na mamako, jannatuka wa naruka, ndio pepo zako, ndio pepo yako, ndio moto wako. Akamwambia wema utakaofanya ndio pepo yako. Ukimfanyia mamako wema ndio pepo yako, ukimfanyia wema babako ndio pepo yako. Na ukiwaasi, ukimwasi babako, ukimwasi mamako, huo ndio moto wako wa kungoja. Tumefanya vizuri. Hizi katika hadithi za Mtume. Hadithi nyingine ilipokewa na Imamu Tirmidhi, akampokea nani yeye? Anas bin Malik radhiallahu anhu qala, Mtume asema, man sarrahu an yumada fi umrihi wa yuzadu fi rizqihi falyabir walidayhi, mtu atakaye kuishi maisha marefu, atakaye kuishi maisha marefu na kukunduliwa riziki yake. Ikiwa wewe umeandikiwa miaka 50, wataka ifike 70, 80, kazana, mtii babako na mamako, Mungu atakuongezea miaka. Kula ukimtii babako zaidi, miaka yako itakuwa mingi zaidi. Kula ukimtii mamako, Mwenyezi Mungu atakuongezea umri, umri wako utakuwa mrefu zaidi na riziki yako itakuwa kubwa. Utamshinda ule profesa, utashinda matajiri. Ikiwa wamtii babako, wamtii mamako, umri wako utakuwa mrefu zaidi na chakula chako, nafasi yako itakuwa kubwa katika ulimwengu. Haya ni ulimwenguni, mbali kesho akhira. Hizo ni katika hadithi za Mtume kuonyesha sharafu ya nani? Ya wazazi wawili. Wallahi thumma wallahi, mwanadamu hutamani kuwa mtu nao wazazi wake wawili mpaka sasa. Mimi natamani, ni mmoja natamani, lakini Mwenyezi Mungu alipitisha kadha yake, wakafa na mimi ni kijana, japokuwa niliwapata si kijana kidogo, lakini natamani mpaka sasa wawe wako. Lakini la yusalu amma yafal, Mungu haulizi yafanyayo. Lakini kwa hizi hadithi za Mtume na maneno ya Qur'an, Nilivyofahamu vizuri na maneno ya Imam Ghazali, wallahi natamani mamangu na babangu wawe wako mpaka leo, niwaangalie nilivyowafanyia. Lakini niyatul mu'min khairun min amali. Basi haya watoto, mkitaka kuishi maisha marefu, mkitaka mkunduliwe, mtaka maana hivi sasa mwalelewa nyinyi, lakini mtaka kuwa tayari miaka 15, 20 ndio mtayaona haya alionena Mtume. Ikiwa umemtii mamako na ule atakayemwasi, Mwenyezi Mungu asiwajalie nyinyi kuasi wazee wenu, Mungu awajalie nyinyi kuwatii wazee wenu, sawa? Mupate maisha marefu, mupate na riziki ya ukundufu. Na maneno ya Mtume haanguki chini, ni guarantee. Haya, kisa hadithi nyingine ambayo iliyopokewa na Abi Bakrata radhiallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam, qala, Mtume asema kullu dhunubi. Sasa tumemaliza zile fadhila za mtu kuwatii, tumetaja hadithi ngapi? Tatu, nne, lakini kuna hadithi karibu 50 ambazo ni karibia kwa mutawatir katika fadhila za mtu kuwatii wazee wake wawili. Ukizitaka nenda katika At-Targhib wa Targhib, At-Tarhib wa Targhib ya Ibn al-Mundhir itakuonyesha, na vitabu vingine kadha wa kadha, hadithi nyingi za kuonyesha fadhila mtoto atakazozipata katika kuwatii wazee wawili. Mimi nimegusa hadithi mbili tatu kwa kulingana na wakati hauturuhusu, lakini kuna hadithi nyingi ambazo zafika daraja ya tawatur katika masala nini ya kuwatii wazee wake wawili. Katika hadithi nyingine iliyopokewa na Abi Bakrata akimpokea Mtume salawatullah salamu alayhi asema, kullu dhunub, kila madhambi, yuakhiru Allahu minha ma sha Allah ila yaumil qiyama illa uquqa alwalidain. Asema madhambi yote Mwenyezi Mungu aweza kuyachelewesha, asimwadhibu yule mtu vile atakavyo, aweza kuyachelewesha. Mwenyezi Mungu aweza kuyachelewesha madhambi yaliyofanya mwanadamu. Amekunywa tembo, amezini, amejepa, amefanya nini, Mwenyezi Mungu aweza kumwata tu, hana haraka na yeye. Illa dhunub liwalidaini, ila madhambi ya kuwaasi wazazi wawili, yale hayacheleweshwi, pale kwa pale. Madhambi ya kuwaasi wazazi wawili haya hayacheleweshwi. Yuajiluhu lisahibihi, Mwenyezi Mungu fanya haraka kumchesa fil hayati qabla almamat, kumchesa hapa hapa ulimwenguni kabla hajafa. Na katika hadithi nyingine za kuonyesha sharafu na fadhila za mtoto katika kuwatii, Mtume asema falyaf'al baru ma fa'al lan yadkhula aljanna, lan yadkhula an-nar, wa la yaf'alu al-'aq ma fa'al lan yadkhula aljanna. Nafanye atakalolifanya mwenye kuwatii wazee wake wawili si mti motoni. Hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu asema nafanye atakalolifanya mwenye kuwatii wazee wake wawili si mti motoni. Mushkil, afanye atakalolifanya kisa tu motoni kwa sababu ya toa wazee wake wawili, mushkil. Haya, tutaonyesha vipi mushkili kama huu? Amewatii wazee wake wawili, ajepe, azini, anyang'anye watu, auwe watu, na mimi nawatii wazee wawili sitatoa motoni. Siyo mafuhumu ya hadithi, siyo mafuhumu ya hadithi. Mafuhumu ya hadithi, utakapowatii wazee wawili haki ya kuwatii, nafsi yako itakuwa katika control ya Mwenyezi Mungu, utashikwa na Mwenyezi Mungu. Mungu hakupeleki mahala jambo katika jambo litakalokuta motoni. Utakapowatii wazee wawili, ujue nafsi yako utakontroliwa na Mwenyezi Mungu, atakupeleka kila katika jambo la kukutia peponi, na atakuzuia Mungu katika kila jambo ambalo kukutia motoni.
Ndio mafuhumu ya hadithi hii. Ukiwatii wazee wawili hutomtukana mtu, ukiwatii wazee wawili hutojepa, ukiwatii wazee wawili hutoata kuswali, ukiwatii wazee wawili hutozini, ukiwatii wazee wawili hutonyang'anya mtu. Je, na akiteleza Mwenyezi lao akateleza akajepa akazini, Mwenyezi Mungu ataruzuku toba, hangi motoni. Amewatii wazee wawili, lakini aliteleza akazini, aliteleza akajepa, hafi mtule mpaka Mwenyezi Mungu amruzuku toba, ataingia wapi? Motoni. Akasema wala fa'al aq, nafanye atakalolifanya mwenye kuwaasi wazee wawili, la yadkhula aljanna, hangi peponi, hangi peponi. Kwa sababu akaswali swala kama tulivyozungumza, swala milioni trilioni akaswali yeye, akahiji milioni 10, akatoa zaka mali yake yote alionayo, akatoa sadaka kila alichonacho, hangi peponi. Kwa sababu gani? Amefanya, ameswali, amefunga, lakini zote zile maadamu yeye yuwaasi wazee wawili, hata Mwenyezi Mungu atantia ujba katika zile amali, atantia ujba, atantia hikdi, atantia hasad, zote zile zitapomoka, hazitofaa kitu. Hii ndio sharafu ya kuwatii wazee wawili. Kisha Mtume akasema, man asbah, mwenye kupambaukiwa, murdhiyan liwalidayhi, amewaridhisha wazee wake wawili, muskhitan bi, mimi amenitia hasira. Ameinuka wazee wawili amefurahisha, hali ya kuwafurahisha, lakini mimi amenikasirisha. Basi Mwenyezi Mungu asema ana radhin alayhi anhu, mimi niko radhi naye, bila hasira zangu nitaziondoa, mimi nitakuwa radhi naye. Maadamu amewaridhisha wazee wawili na amenikasirisha mimi, basi mimi zile hasira zangu nitaziondosha na mimi nitakwenda takuwa na radhi na yeye. Waman asbaha musqitan liwalidayhi, na mtu yoyote atakayeinuka akawakasirisha wazee wawili akamridhisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu asema sina haja radhi zake, na mimi nitakuwa na hasira na yeye kama alivyokuwa na hasira na wazee wawili. Leo umeinuka, umeswali, umefunga, umetoa sadaka, lakini wazazi wako huku umewaasi, umewata hawakunywa chai, umewawata kadha kadha kadha. Basi Mwenyezi Mungu hana haja ya swala yako ile ulioswali, hana haja zaka zako, hana haja ya somo yako, hana haja wema wako wowote, maadamu wajamii umewakasirisha. Ridallahu fi ridal walidain, radhi za Mwenyezi Mungu ziko katika radhi za wazee wawili. Ukitaka radhi za Mwenyezi Mungu, tafuta radhi za wazee wawili. Na hasira za Mwenyezi Mungu ziko katika hasira za wazee wawili. Wazee wawili wakikukasirikia, jua umeangamia. Wazee wawili wakikutukia, jua Mwenyezi Mungu hataki kukuona. Watoto, mwayasikia maneno sio? Mwaifahamu lugha yangu? Jaribuni kuwaridhisha wazee. Hata ukichelewa kuswali hakuna maneno. Ukichelewa kuswali hakuna maneno. Ukichelewa kusoma Qur'an hakuna maneno. Hakikisha tu mamako na babako wako radhi na wewe. Mwanadamu kuwa na wazazi wawili ni neema kubwa, kwa uslubi hii tuliozungumza. Na mara nyingine ile neema hugeuka ikawa ni nekma. Neema alokupa Mungu mara nyingine hugeuka ikawa ni adhabu. Kwa vipi? Neema atakaoitumie vile atakavyo Mungu itakuwa ni neema kwako. Vile Mwenyezi Mungu alivyokuambia itumie neema hii sampuli hii, itakuwa ni neema ukitumia vile atakavyo Mungu. Lakini ile neema aliyokupa Mwenyezi Mungu akwambia itumie hivi, ukaitumia kinyume chake, itakuwa ni neema.
Unao wazazi wawili, ukienda kinyume cha hivi tulivyokuambia, wale wazee si neema tena, itakuwa mateso kwako wewe. Neema lazima uitumie vile atakavyo nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika fadhila, ukiangalia ile fadhila za nani, za wazazi wawili, kwamba huna namna. Mmoja alikuwa kwa Mtume salawatu rabbi wa salamu, akamwambia ya Rasulullah, je, nimemfanyia mamangu kadhaa kadhaa na kadhaa. Akamhesabia Mtume maneno yote, hakubakisha kitu. Akamwambia anta wa maluka liwalidaika, wewe na vitu zote ulizozifanya hizo, ikiwa ni mali nini za wazazi wako wawili, wewe huna chochote katika vitu zao. Akamwambia wewe na mali yako ulionayo zote ni za wazazi wako, si zako. Wazazi wanapawa kutumia wanavyotaka na kukutumia wewe wanavyotaka. Mmoja akaenda akamuuliza Mtume akamwambia, nimefanya kadhaa, nimefanya kadhaa, nimefanya kadhaa, je, nimeshawalipa ujira wao waliponilea na kunizaa? Mtume akamwambia huna namna ya kuwalipa, huna namna, hata lao watashika kisu wakutune ngozi yako ya mwili na yuko hai, utakuwa bado hujawalipa fadhila zao, ila ukiwapata. Angalia maneno ya Mtume, ila ukimpata mamako na babako ni watumwa, wametamalakiwa, wamenunuliwa, basi wewe ukatoa pesa ukawanunua babako na mamako ukawatahuri, hapo kidogo utakuwa umewalipa. Ukiwapata wazazi wako wawili ni watumwa, na katika utumwa ule wewe ukaona nafasi ukawanunua, ukawatahuri, hapo tuko kidogo umewalipa. Maneno ya Mtume haya.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muhammad Allahumma rabb hadhihi والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والدرجة الرفيعة في مقام محمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Na katika hadithi zote karibu nyingi za Mtume alivyozieleza katika akbarul kabair, mama na baba hawatoki ndani yake. Katika madhambi makubwa, katika madhambi makubwa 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 kabisa, akbarul kabair, alishraku billahi wa uququl walidain, kuwasoza wawili. Na katika kila kichajwa madhambi makubwa kuchajwa na uququl walidain, kuwasoza wawili, ni madhambi makubwa ambayo yana hatari. Sasa tuangalie kwa nini, tuangalie vile hali za watu, malipo ya watu wakiwatii wazee wawili walipewa daraja gani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peponi. Kisa cha Saidina Musa, kisa cha Saidina Musa. Saidina Musa ni katika ulul azmi min ar-rusul, ni mursal Kisa ni katika mtume wa pili aliokuwa na umma wengi baada ya Mtume Muhammad, na ni mtume wa pili alioudhiwa zaidi kuliko baada ya Mtume Muhammad. Ana daraja kubwa Sayyidina Musa baada mtume. Sasa Sayyidina Musa alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabb, hebu nionyesha na mimi rafiki yangu atakaye tuko pamoja mimi naye peponi. Sayyidina Musa amwambia Mwenyezi Mungu, nionyesha na mimi rafiki yangu ambaye nitakuwa naye peponi. Mwenyezi Mungu akamwambia kitu sahali sana hivyo. Haya, kwamba nenda markiti kule, soko la nyama kule. Nenda wapi? Mwenyezi Mungu amwambia Sayyidina Musa, nenda markiti katika soko la nini? La nyama. Utenda pembeni pale utamwona bwana mmoja ana alama kadhaa huuza nyama. Utapata bwana mmoja huuza nyama pale sokoni. Basi huyo ndiye rafiki yako utakuwa naye peponi. Sayyidina Musa kwa ajabu sana, cheo chote nilicho nacho mimi ni mtume, kisa ni ulul azmi minar rusul, kisa ni kadhaa, akajisadia ule ukubwa wote alionao, lakini maneno ya Mungu lazima akubali. Sayyidina Musa akatoka umoja upili, akaenda mpaka sokoni. Tena akipiga jito, ule bwana pale huuza nyama. Akampata ufanyaje? Huuza nyama. Akaketi pale sokoni hungoja mpaka amalize, amuone atafanya nini. Kata nyama, akauzia watu nyama mpaka ifika dhuhuri, akatafuta nyama ile fillet, sio inaitwa fillet ile, sio ile laini sana ile inaitwa fillet. Akakata akaichanga na kikapu, huyo akafunga soko lake akatoka. Sayyidina Musa akamwambia salamu alaikum. Salamu bana, nataka niwe mgeni wako leo, sitolala kwako, lakini sitaki chakula, sitaki kula wala sitaki kunywa wala sitaki kulala, nataka kwenda kukumbana wewe tu kwa muda fulani. Kama tafadhali twende. Yule bwana akamchukua, amebeba kikapu chake kuna nyama. Akifika nyumbani yule bwana Sayyidina Musa akaketi kitini, kumwangalia yule bwana atafanya mali gani huyu mpaka yeye awe rafiki yangu peponi, na mmeambiwa na Mwenyezi Mungu. Basi akamwangalia jikoni, akakata nyama, akakata nyama, akakata nyama, akawasha jiko, akaipika nyama vizuri mpaka imekuwa laini, akapika chakula. Sayyidina Musa mwangalia tu, hana neno. Mara ameinuka kutoka jikoni amekwenda chumbani, akamfuata Sayyidina Musa akamwangalia, akakiona kizee cha kike, kizee hangeweza hata kuketi. Ule mwenye kutinda nyama akampakata, akamlisha kwa kijiko, akamlisha, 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 akamlisha mpaka akashiba. Kisha akachukua maji akamosha mdomo, akamfuta, akamweka kitandani. Alipomweka pale kitandani, Sayyidina Musa kuangalia tu yeye, ule kizee hutezesha ulimi, hutezesha mdomo, hutezesha mdomo, unena maneno, lakini maneno hayatoki, anena maneno katika mdomo hayatoki. Kisha kumweka pale, Sayyidina Musa alimuuliza ule bwana, akamwambia, amekuona ukimlisha ule mama chakula, kisha ukamuosha vizuri, ukamregesha kitandani vizuri, kisha nimemwona ule mdomo wake kutezateza, alikuwa akinena nini? Akamwambia ndio desturi yake, ndio nini? Kula kimlisha chakula unaombea Mungu, unamwambia Mungu, ij'al Musa rafiqi waladi fil janna, ij'al waladi hadha rafiqu Musa fil janna. Unaombea Mungu, mimi ni rafiki ya Sayyidina Musa peponi, mamangu naombea Mungu. Akamwambia abshir, tukwa bishara, mimi Sayyidina Musa na mimi rafiki yangu peponi. Abshir, tukwa bishara, mimi ni Sayyidina Musa na mimi ni rafiki yangu peponi, toka pamoja mimi na peponi. Haya, niambie kitu gani kikubwa alichokifanya mtu akuuza nyama? Hakumwambia nenda kwa mwanachuoni mkubwa mwenye ambaye uswali usiku kucha, kutoa zaka, birrul wal ummihi, kule kumtii, kumheshimu mamake na kumtunza na kumkirimu na kila kitu.
Ikawa ndio sababu ya kuwa ni rafiki ya Sayyidina Musa peponi. Sharafu ya nani? Ya mama. Mmefahamu kisa? Watoto mmefahamu kwamba mtu atakuwa ni rafiki ya Sayyidina Musa kwa sababu ya mama, kumpenda mamake na kumlisha na kumtadhamisha. Sayyidina Musa ule mwenye kutinda nyama akapata daraja kubwa kwa sababu ya mamake. Kisha katika daraja nyingine ya mama na baba, twende katika kisa cha Uwaisul Qarni. Uwaisul Qarni huyo alikuwa ni mtu wa Yemen, katika mukarabin. Hakupata ukarabina, hakupata daraja yote kwa sababu ya mamake tu. Hakuwa mwanachuoni, hakuwa na pesa, hakuwa na mali, ala alikuwa haswali sana, ala kufunga sana. Alipata daraja kwa sababu ya mamake. Daraja alipata daraja gani? Alikuwa ni baru liwalidatihi, alikuwa akimtii sana mamake. Akapata bishara Sayyidina Umar, thani khalifati Rasulillah. Sayyidina Umar ambaye ni khalifa wa pili wa Mtume. Mtume amwamrisha Sayyidina Umar, amwambia atakapokuja wafdi delegation litakapokuja hapa Madina, mtafute mtu huitwa Uwaisul Qarni, ana alama ya balanga. Alikuwa ni mtu mgonjwa akapoa zile balanga ibakia mfano wa shilingi tu. Basi mtafute mtu huyo, ukimwona ana alama ya shilingi katika mwili wake, huyo ndio Uwaisul Qarni, mwambie akuombee Mungu. Sayyidina Umar khalifa pili wa Mtume, albashiri wa pepo na Muislamu wote karibu yeye, kila kitu ni yeye Sayyidina Umar. Lakini ameambiwa aende kwa Uwaisul Qarni atake dua kwa Uwaisul Qarni. Sayyidina Umar kwa sababu gani? Kwa sababu ule Uwaisul Qarni alikuwa ni barun walidatihi, alikuwa akimtii sana mamake. Mungu akampa daraja ya mukarramina, kuonesha kwamba fadhila za nini za mtu kumtii mamake. Sayyidina Umar ni bora mara 100 kumshinda Uwaisul Qarni, hafiki hata kwenye vidole vyake, lakini ionyeshwa daraja ya nani? Ya Uwaisul Qarni, kwamba alikuwa ni baru liwalidatihi. Tukimaliza darasa yetu, tuonyeshe kisa kimoja kingine cha kuonyesha mama vile anavyobeba mashaka na shida juu yenu nyinyi watoto. Kijana mmoja Mungu alimpa nafasi nzuri, keti na mamake vizuri, hakumwasi. Akamwambia, mama, umenifanyia wema sana, umenifanyia wema sana, nataka na mimi nikutoe out, lugha ya kisasa, sio kutolewa out, maana kwenda kumfurahisha mte kule, nikununulie hiki, nikupatie hiki, nikupe hiki, ndio itwa out, sio kutoka na wewe out. Ile mama akamwambia, nini mwanangu? La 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 la, mama, umenifanyia mangi wewe. Kama haya mwanangu, ukiwataka takufuata. Haya, kisa tulikipata kwa lugha, alimchukua kwenye jahazi, sio mashua, ingine mengi hatufahamu, lakini tutakizungumza kwa hivyo tulivyokipokea. Akamtia mamake kwenye jahazi, kama twende kama rasi kitao kule, au twende kule kule katika zile hoteli kubwa kubwa. Basi ile jahazi ikiondoka pale, ikakata lile tambara lile inaitwa changa lile. Akienda akipacha dakika 5-10, akamuuliza yule kijana, akamwambia, mwanangu, huu mti uliosimama humu ndani ni nini? Kamba, mama, huyu waitwa mwongoti, waitwa mwongoti. Kaambia haya, twende. Akimaliza dakika 15, kama mwanangu, hii mti uliokwenda hivi chini urefu nini? Ule ulisimama mimi namba ni mwongoti, ule ulikwenda chini ulikuwa urefu nini? Akaambia mama, itwa Farmani. Akamwambia, Hii gafaa hili lililotiwa katika ubavuni wa hii mashua ni kama mama, hii talbisi. Kenda tu kenda tena mbele, kama mwanangu, hizi kamba zilizofungwa huku na kamba kule, kuna kamba mama, hii huitwa demani, hii huitwa barai, huitwa nini nini. Akaniambia kenda dakika 5 tena, akamwambia huu mtu unasimama unaambia nini? Mama, huu ni mwangoti. Akaenda dakika 5, bana hilo nyoka hivi. Kama sikwambia mama, hii ni thamani hii. Kama hii kama talbisi mama, mshakwambia ni talbisi. Akaenda akamaanisha kama mama ni kama ni mefahamu. Akaenda kidogo akamwambia niambia tena mwanangu, huu mti ni nini huu uliosimama? Akamwambia mama, mmechoka. Mara ya tatu nimekwambia kwamba mwanangu ataka kunitoa out, masuala yangu tu yamekuchokesha kwa saa moja. Mimi nimekutambisha wewe mara 10 au mara 15, wala sikusikia vibaya. Usiku nimekosa kulala mimi, sikusikia vibaya, na siku ya pili ulikosa kula. Wewe nimekuuliza swala mara tatu tu umechoka. Akamba nimekubali mama, haturudi. Kamba sitaki chochote mama, huwezi kunilipa, lakini nimekusamehe. Basi yataka katika kuheshima zetu asichoke. Kama tulivyokuambia, akakutuma mara 10 usichoke, ndio utapata zile fadhila na utapata pepo. Yataka ile mikojo ya mamako ikikuingia kwenye nguo yako uifanye kama ni nini? Ni udi, perfume mzuri, usio kushika pua. Maana fika hadi mzee akawa kukojoa ovyo, maana yake imekuwa mingi za kukojoa tu, habari hana. Basi ile mikojo ya mamako yataka au ya babako ifanye kama miski au udi au perfume nzuri, usishike pua ukatukia, au kama haja ukawa hakuna cha yale mavi yafanye kama ni ambar katika kumuosha. Lakini wapi leo? Leo tumekuwa mtu yeye ni profesa, yeye ni daktari, yeye ni injinia, yeye meneja, mtu kwa mamake akampeleka kule kuitwaje chuda kwa wazee, hatakiudhia. Ataipata wapi pepo? Ataipata wapi pepo? Wewe ndio ukaketi Nyali, mamako kutoka nje kule Sargoi, kama unacha ndani ya kaburi. Siku yoyote ukitaka kufaulu, kila kitu cha babako na mamako kiwe juu kuliko chako wewe. Umfadhilishe mamako na babako kuliko nafsi yako. Ikiwa wewe panda gari la 100,000, babako nunue la 200,000. Ikiwa umejenga nyumba ya ghorofa, weka ya chini, babako mweke ghorofa ya juu. Aina shairi yako wapi? Achane nayo ambao mwandawazimu maneno hayo maneno ambayo ghairi maakuli. Lakini sharia itaka hivi, wazee siku zote waweko juu katika kila kitu, wewe chini yao kwa kila kitu. Ndio Mwenyezi Mungu akwambia atakutia peponi alama kana alika, kwa namna utakavyokuwa. Ukizifuata aya za Mwenyezi Mungu kama hizi, ukazifuata hadithi za Mtume kama zilivyoeleza, ukasikiza maneno ya Imam Ghazali kama alivyokuambia, Mungu atakutia peponi na makosa yoyote ulionayo na hakuti motoni. Na ukiwaasi wazee wawili, fanya utakalolifanya na Mungu hakutii peponi, atakutia motoni. Mwenyezi Mungu atujalie tuwatii wazee wawili. Mwenyezi Mungu atujalie tuwatendezee wazee wawili. Mwenyezi Mungu atujalie tuwafadhilishe wazee wawili kuliko sisi nafsi zetu. Ndio tutapata salama hapo ulimwenguni na salama kesho akhira, na ndio tutapundukiwa na ulimwengu wetu na tutapundukiwa na akhira yetu kwa kuwapenda wazee na kuwafadhilisha na kuwafanya ni bora kuliko nafsi zetu. Haya ndio maneno Mwenyezi Mungu na mtume wake, na ndio wasia wangu na zawadi zangu nilizowaita watoto kuwapa.
Sayyidina Ali asema Mtume alimwambia Sayyidina Ali, la an yahdiyaka Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humuri na'am, mtu mmoja tu akaongoka kwa sababu ya dawa yako ni bora kuliko migamia nyekundu. Maana ndio mali makubwa wakati wa Mtume, migamia nyekundu, kama kusema sasa kama kuwa na magodown, kuwa na mabichi na nini na nini bora. Riwaya nyingine nasema khairu min ad-dunya wa ma fiha, mtu mmoja tu hata Mwenyezi Mungu atawaongoza watoto wote hawa ya Rabbi. Mwenyezi Mungu atawaongoza wote pamoja na sisi. Basi tukiongoka sote, basi sisi tuna khairi ya ulimwenguni, tuna na khairi ya akhira. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atuwafikie tuliyosema, Mwenyezi Mungu atujalie tuyatumie na atusaidie, maana bila msaada wa Mwenyezi Mungu hakuna kitu kitakuwa. Mwenyezi Mungu atupe taufiki, atupe na muawana na msaada katika kuwatii wazee wetu wawili, na inshallah Mwenyezi Mungu atatuwafikia tuwatii wazee wawili. Kwa haya machache, wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.